Ukisema kucha zinalipa tunamaanisha right now tupo kwenye usafiri wa ndugu yangu hapa Idi bro. Hongera sana kwanza.
Ah, asante ndugu yangu. Ni mapambano unajua wanasema ndoto yako ndio ndo kwanza kuitimiza.
Au sio? Yeah, kabisa.
Yaani ndoto yako hakuna kutimizia ndoto bro zaidi ya wewe mwenyewe.
Yeah.
Niamini mimi bro. Yaani kwamba kama una ndoto ya kuwa best presenter in Tanzania, wewe mwenyewe ndo na hiyo spirit ibebe mwenyewe. Yaani hiyo spirit ukiweka moyoni tayari ndo mafanikio, ndo spirit ya kwanza.
Yeah. Tunaona kabisa hapa crown mpya kabisa. Hivi ina siku ngapi? Ina siku ngapi?
Hii na mwezi sana DWR.
Mzigo mpya kabisa DW.
Yeah, itaja hata kumwelezea, yaani anaijua magari kwa DWR itamjibu mwenyewe kwamba hii ina muda gani, wanajua magari.
Umeona ina mwezi mmoja. Yeah.
Sasa
Mkebe wa Kinyamwezi mpya kabisa, bado hujatembea sana, na kama unavyoona ukiangalia alivyoanza nyuma kupambana, kulala Kinondoni pale nje kwa muda mrefu kabisa akitafuta maisha, amekuja Dar mchikaji. Ana ndugu, ana rafiki, lakini unaona kabisa ameamini katika ndoto yake, amepambana. Leo yuko na ofisi kubwa, ameajiri wafanyakazi, lakini pia hii si kwamba ni sehemu tu ya mafanikio. Unajua lazima mwisho wa siku ujipongeze usafiri wake huu na maisha yanaendelea, si ndio bwana?
yeah, hii ndio. Yaani sio kwamba like nimefanikiwa sana, hapana. Being honest, siwezi kusema kwamba I'm rich, I'm not rich, lakini mimi napambania ndoto zangu. Yaani kwamba mimi being honest nilikuwa napenda sana Crown bro. Sana. Unajua sana. Yaani kipindi cha na miliki Vitz, Vitz old model vile. Nikiwa barabarani ile, yani nikimuona mtu anaendesha Crown mwanangu ananichizisha sana. Nasema, one day yes. Si umeelewa? Kwa ni kitu ambacho kimenikaa moyoni kwamba ningekuwa na utajiri ningesema ana na showroom nachukua tu nabeba. Lakini ni kitu ambacho naona kabisa nikiweka moyoni karibia miezi 6 si mwaka mzima anasema one day I will do that.
Au sio?
Si umeelewa vizuri? Kwa ni
Na hizi gari zinakula mafuta kweli kweli, kwa hiyo lazima uwe vizuri kwenye kuweka wese.
bwana, hii kidogo inatembea mwanangu. Hii uwezo kaita economy car kabisa hii mwanangu. Hii bwana hata 10,000 hii bwana haipokei kabisa. Si mtu utafika wapi? Napiga hatua 10 sijui.
So nafikiri kwa hiki ambacho tumekuletea hapo, tuko naona kabisa kazi hii ya kutengeneza kucha inalipa na vijana of course mjini wanaishi kupitia kazi hii. Kama ulikuwa unachukulia poa, inabidi kuanzia leo uanze kuheshimu, lakini pia kama una malengo, unafanya kazi hii huko mtaani, unatembeza kucha, kufata wateja, amini siku moja inawezekana, kwa sababu Idi ameamini kwenye biashara hii na leo anaishi kupitia biashara hii. Bro, salute sana kwako na umeitisha.
Da, mimi being honest ni shabiki wa SNS sana 100%.
Au sio? Nashukuru kusikia hivyo.
Because bro anajua kabisa cause he always ana appreciate nachokifanya, he always the guy ni mtupisi sana. So mimi mwenyewe na appreciate anachokifanya. SNS toka mmeanza. Unajua mmeanza mimi naona like nakuwa I'm not actually kwenye industry kama mna miaka zaidi ya miwili.
Hatuna mitatu sasa hivi.
Matatu eh. Basi mimi na nyinyi tulingana kwenye industry. Yaani nyinyi mna miaka 3 kwenye industry, mimi industry ya kucha na miaka 3.
Tumekuwa pamoja.
Basi imeisha hiyo.
Basi fresh. Hapa ndio mapokezi.
Hizi sehemu za watu kukaa nini, unajua. Kwa kabati la wanawake ambao wanakuja, unajua kuna ambao wanakuja ofisini kidogo atakuseti nywele zao nini. Kuna vipodozi vyao.
Iko ajili ya
Japo sijaiweka serious sana, lakini kuna mtu iko fast anataka kuosha nywele tu. Ndio tumewekea hiyo ya ziada tu.
ni huduma ya ziada. Okay.
Umeelewa? Hizi sehemu za kukaa zote za kukaa, yes. Hapa ni meza ya kijana wangu mmoja hivi, huyu hapa bwana Bakari. Yes, ndo meza yake, fundi kabisa.
Bakai ana kitambi kabisa.
Hatari, vijana wangu wananepa kuliko mimi. Vijana wangu wanafaidika, wananepa, wanawili kuliko mimi mwenyewe. Yes.
Okay.
Kwa hapa ndo meza ya kijana wangu na wateja wake. Bana, mteja wangu wazuri.
Huyu ni mteja. Salimie mteja, dada mteja, mambo?
Mteja wangu mzuri.
Poa, shwari sana kabisa,
Shwari. Uko fresh kabisa. Huduma za Bwana Idi unazionaje?
nzuri, japokuwa ni mara yangu ya kwanza, ila nimeshapenda.
Okay.
Yeah.
Hebu kidogo fanya hivi tuone. Hebu sogea hapo. Hapo ikucha bado eh?
Kama kucha si bado kabisa hizo. Bado kabisa ndo anaanza kutengenezwa hapo. Hapo anatafuta unga hapo ili atengenezwe.
Okay.
Yeah.
Hii ndo kucha ya shilingi ngapi?
Hii ni 50? Yeah.
50.
Yeah, 50.
Okay. 50, yes.
Yeah.
Dada mwenyewe anatoa 50 kwa ajili ya mkono kupendeza, si ndio?
Yeah.
Okay. Wewe urembo wa kucha ni kitu unapenda sana?
Yeah.
Okay.
Mm.
Sawa.
Bwana Idi, hiyo nini hiyo?
Hii ni mashine ya kukausha, hizi ni taa, mashine zipo nyingi, kuna hizo zote mashine hizi. Huku ndo kwangu sasa, huku ndo ufalme wa maajabu.
Ah, hii ndio. Ah, hii ndio ofisi yako.
Huku kote huku, kote huku. Kote huku.
Ah.
Hii ndo hapa ndo sehemu ambayo tukikaa sasa, zile ndo unga sasa, ukisikia unga ndo zile pale. Pita tu mpaka tuingie huko. Once nikisema kwamba situmii rangi, mimi unaona unga zangu zina rangi direct, right?
No.
Kwamba mimi nikiweka unga ni nimepita, hamna cha jeli juu. Kwa hiyo kucha inakuwa very smart modern. Watu wakiangalia zote kucha zote hizi zote ni rangi yani, hamna, umeelewa? Sasa watu wengi Bongo wanatumia rangi za jeli kama hivi, hizi rangi za hivi. Sasa hizi naweka, yes, hizi ndo rangi za jeli.
Hii ndio je?
Sasa mimi zinaweka kwa ajili ya wateja kupaka paka miguuni, si ni au wale wengine kucha za jeli, si umeelewa? Yeah.
Okay.
Lakini watu wengi wanaishia hapa. So mimi ni improve kidogo, nimeingia mpaka huku kwenye unga wa rangi.
Okay.
Umeelewa? Yes.
Na mtu akija kutengenezwa hapa anachukua muda gani pengine kukamilika?
It depends na kucha gani anatengeneza. Kuna kucha.
Zile za nani za unga.
Yes, yani hizo hizo kwa sababu actually mimi sitengenezi kucha ya kawaida.
Okay.
Ndio maana nime classify ofisini kwangu. Yani kuna kila mtu ana level ya kila level ya kucha ina mtengenezaji wake. Ndio maana nimefundisha vijana zaidi ya mmoja kwamba ukitaka kucha za kawaida kuna fulani anatengeneza, yani ipo special kwa ajili ya hiyo kazi. Nataka yani sasa ni vijana, siwezi kufanya kazi zote mzee.
Yeah, okay.
Lazima nitoe na wengine wapate nafasi ya kuonyesha ulicho nacho, right?
Okay.
Yeah. Kwa hiyo kucha za fulani anatengeneza fulani, mimi kwa zile za unga ndo natengeneza hapo. Kwa hiyo unakuta za take 2 hours or 3 hours.
Oh.
Yeah.
Na unafungua saa ngapi na kufunga saa ngapi?
Saa 3 asubuhi ofisi ipo wazi.
Mwisho?
Kufunga haijawahi kujulikana kwa sababu tegemea na wateja.
Inategemea na wateja.
Mimi mpaka saa 9 usiku kama hizi siku hizi.
Yeah.
Waoni tunakeshaga mzee.
Ah.
Tunakesha sisi tunataka hela bro.
Au sio?
Mimi nikwambie kweli, mimi sasa kujikuchukulia, yani unajua ile kuna leo vijana tunalewaga sifa zile za ndio kutana ndo mtoto Idi huyu unajua zile. Sasa mimi sijai kuitake kwa sababu si kwa nini sitake? Ukiendekeza yani ukielewa sifa tu bro. Yaani ukishaelewa sifa tu unaharibu kazi.
Okay.
So mimi siamini kwamba mimi ni mkubwa kiasi kwamba sipaswi kukaa ofisini nikahaswa kafanya nini. Mimi mpaka saa 10 usiku tutatoboa hapa. Hata saa 11 kitaka tukeshe mpaka asubuhi tutakesha. Kwa sababu mimi I want money, yani sitaki chochote, nataka hela tu.
Au sio? Oh.
Si umeelewa mzee? Yaani mteja ambaye yupo huko mzima siku ajisikia simu mpaka saa 6 usiku anaweza kaja. Wewe piga simu tunakuja saa 6 sisi tutakusubiria hapa.
Hiki tunafanyaje?
Yaani msasa kucha.
Ah, hii tuna.
Yes, ufai kucha nini? Yeah.
Kwa hiyo kuna hatua zake kwanza. Lazima kidogo uondoe ugumu wa kucha.
Kila kitu kina hatua yani, kila kitu.
Hapo sasa mimi ambaye sijawahi kusugua kucha yangu si balaa.
Lazima kucha iondolee ugumu kidogo ile. Asa mwanaume asugaje kucha kwanza anakola feli. Usipaswe kufeli.
Hapo sisi atutengeneze.
Kuna manicure ya wanaume. Sasa hii msasa mikubwa ni ya kusugua zile kucha za kubandika sasa.
Ah.
Kuna za kutengeneza, kuna misasa ambayo ni mepesi kwa ajili ya wanaume ambayo ni manicure kwa ajili ya wanaume.
Kama mzee kaangalia mzigo wangu hapo sio poa. Hebu twende.
Sasa hata kutengeneza yani. Hata kuruka tu.
Naona jamaa hapo yuko busy anatengeneza nani hapa hivi.
Ankori, anatengeneza miguu ankori.
Bwana Ankole, mzee inakuwaje?
Kama fresh man.
Shwari. Hii ndio rangi gani tunapaka hapa?
Hii top coat.
Ah. Kwa hapa ndio hii ndio ya unga au jeri?
Hii jeli.
Jeri. Ah.
Hii jeli.
Naona kijana yuko katika kazi busy kweli kweli. Hii shilingi ngapi? Eti gharama yake ikoje?
Hii 10,000.
Hii gharama yake ikoje?
10,000.
Hii 10,000.
Ah, kumbe simple tu eh.
Yeah. Simple sana.
Na unaona kuna mguu upo ndani kwenye hiyo mashine. Hii mashine kazi yake ni nini baada ya kuwa inaosha inakausha eh?
Inakausha.
Oh.
Inakausha rangi hiyo.
Okay.
Kwa nikipaka namtia ndani.
Oh, sio.
Anakausha.
Kwa unaona kabisa hapo kazi inaendelea kama kawaida. Na mteja ametulia na chat pole pole.
Yaani lazima enjoy mwanangu.
Eti dada kwema?
Kwema.
Mambo yanaenda.
Poa.
Huduma ya Idi hapa unaionaje kwenye ofisi yake?
Iko poa sana. Yeah.
Ni mara ngapi unakuja?
Mara nyingi sana.
Mara nyingi.
Yeah.
So hapa wewe eh?
Kutoka Arusha.
Huyu
Kutoka Arusha.
Ah, wewe kumbe so hapa.
anatoka Arusha bro. Bongo, mimi nawatea mikae kibao tu bro.
Wewe umetoa watu Arusha mpaka Dar. Kucha.
Yeah.
So nataka kitu kizo, sikia nikwambie kitu moja bro.
Kitu kizuri lazima.
Ambayo nikwambie mwanamke, tabia mwanamke. Bro, mwanamke unaweza kuwa na sana kaa hapa nyumba hii.
Wewe hapa nje kwake getini kwake kaka kibana cha kutabata cha kutengeneza kucha. Kama anamtengeneza kucha yake yupo Tabata bro, atamfuata. Yaani yeye hata mtengeneze kucha iwe na hadhi ya VVIP. Kama apata anachokitaka bro, mwanamke hatakuja hapo. Ataenda Tabata kwenda kufuata kitu kizuri. Yaani mwanamke yupo radhi atumie gharama nyingi ili apate kitu kizuri. Si umeelewa?
Sawa, mimi basi nilichokiona inabidi wewe ndugu yangu ufungue mabranch huko kwa sababu unamtoa mtu Chuga mpaka Dar ndugu yangu.
Sasa ni ngumu sasa. You can't learn them sasa. Okay, nafungua branch ya Arusha. Arusha wanahitaji niende mwenyewe. Unajua mwanamke ana tabia ile ya kwamba namtaka mwenyewe.
Utafanyaje? Kwa sababu mwisho wa siku biashara inakuwa, kuna watu mikoani watataka huduma yako.
Actually ni kitu ambayo ni plan ambayo for real ni ipo kichwani mwangu na inanisumbua sana, being honest. Lakini mimi kitu ambacho nataka hizo branches kama tafungua, kwa nipate vijana ambao washakuwa moto sana, yani ambao mama wa coach kiasi kwamba hata wakiwepo pale, yani wateja wangu wasimisi mtoto hili sasa, yani kwamba wa cover everything. Si umeelewa? Yes, ndio kitu ambacho nipo napambana nacho kwanza. Kwa hiyo siwezi kutangaza kwamba nitafungua branch lini, kwa sababu sijamaliza mission yangu ya kufundisha watu wakafika level naitaka mimi.
Okay.
Umeelewa? Ila akifika level tu, taona tu kwenye page. Kizuri nimependa kwamba unanifuatilia bro.
Sawa. Mlango vipi?
Huko ni ndo kuna, unajua hii ni nyumba ambayo inadili na wanawake. Wanawake bwana wana privacy zao. Kuna choo, kuna sehemu ya kubadilisha nguo, kufanya nini, umeelewa? Kwa hizo kwa ajili ya privacy za wanawake.
Okay. Kwa hiyo ukiingia humu kama mdada umekuja kwenda kubadilisha nguo nini ipo.
Mwingine anakuja labda hapa ana safari, mwingine anakuja hapa labda kwa sehemu anaelekea, amekuja na nguo fulani, anatengeneza, akimaliza anabadilisha nguo zake, anaondoka. Ya ipo kwa ajili ya privacy, unajua wanawake wana vitu vyao, unajua Yeah.
Sawa sawa. Na jamaa tumia mkono wa shoto huyo. Ah, ma left hatari sana.
Mwenye left baba.
Ah, wewe pia left eh? Ah, kwa hiyo hapa tunamalizia eh? Hii tuna hatua ya mwisho eh? Si ndio? Okay.
Huyo mwanangu ndio hivyo.
Hii kweli ni sanaa. Kwa hiyo hapa ndio ofisini kwa Idi na unavyoona kabisa shughuli inaendelea hapo. Huyu jamaa ndo amesema anaitwa nani huyu?
Bwana huyu ndo kijana wangu nimetoka naye mbali sana, ndio mdogo wake Mudi sasa.
Ah, mchizi.
Ndio huyu hapa sasa.
Ah, kanenepa na kitambi.
Nimechukua mwembamba ndugu yangu sasa anazidi hadi mimi mwili.
Mzee naona kitambi kimetaradadi. Safi.
Anapenda mwili wangu.
Maisha mazuri. So hapa ndio ofisini na shughuli zinaendelea. Hii ni nanilio hii.
Hii ni dryer kwa ajili ya sala ya kukausha nywele. Unajua akiosha nywele mwanamke bila kukausha. Sema kwamba nimeweka ni service ya emergency Kwamba nywele aoshe afanye nini, umeelewa?
Ah.
Ndio nimewekea.
Hebu onyesha huduma ya ziada hii kwa wale ambao wanapenda kuoshaosha nywele.
Hii ni huduma ya ziada. Nywele zake nini?
Yeah.
Pendeze, atoke ofisini akiwa alafu.
Safi kabisa.
Hey bosi wangu. Thank you for coming bro.